Hujambo mtazamaji wa Kabwema TV. Leo tuna katika mwendelezo wetu wa kuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo. Leo tunaenda kuangazia presi mbalimbali ambazo zimefanyika leo nchini Tanzania. Presi ya kwanza tunaenda kuzungumzia presi ya kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wapo nchini Misri kwa ajili ya kambi ya kujiandaa na msimu 2022 2023. Kupitia mtandao wa kijamii leo waliweza kuthibitisha rasmi kwamba tarehe ya kufanyika kwa siku maalum ambayo inatumika kutambulisha wachezaji wao ambayo ni Simba Day. Simba wamethibitisha rasmi kwamba tarehe 28 ni siku ambayo wataweza kutambulisha wachezaji wao wa ndani pamoja na wa kimataifa pamoja na benchi la ufundi. Siku hiyo kwamba lazima kwamba huwa kabla siku haijafika huwa kuna siku ambayo wanaita Simba Day Week, kwamba kabla ya Simba Day kuna matukio mbalimbali ambayo wao wanayafanya wao kama mashabiki pamoja na wanachama wao. Zipo tetesi kwamba huenda klabu ya Wydad Casablanca kutoka Morocco ikaja kuja kucheza kwenye siku hiyo ya maadhimisho ya Simba Day. Kwa upande mwingine, klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia msemaji wao Haji Sunday Manara nao wametangaza rasmi tarehe ya siku ya kilele cha mwananchi ambayo itafanyika ni tarehe 6 mwezi wa 8 2022. Haji Manara hajathibitisha rasmi kwamba ni timu gani ambayo wataweza kucheza nayo, lakini kwa habari zilizopo kwamba ni Red Arrows kutoka Zambia ambao ni mabingwa, sababu msemaji huyo amesema kwamba watacheza na mabingwa wenzao, na tetesi zilizokuwepo mwanzoni kabisa ilikuwa ni zinahusisha Red Arrows ambayo anatumikiwa mchezaji wao Rick Banda ambaye ni mfungaji bora wa nchi hiyo. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa kutokea siku hiyo, kwamba ni siku mbili tu ambazo zitakuwa zimepishana, kwamba tarehe 6 baada ya siku moja Simba nao kufanya tukio hilo kubwa. Pia itakaa ni siku kama tatu tu hivi kwenda kushuhudia dabi ya ufunguzi wa ligi 2022 2023. Endelea kukaa nami, endelea kukaa nasi Kabwema TV kwa taarifa mbalimbali za michezo. Asante.